Hii ni Temi eNewz Cheche na iko powered na Makongo JWTZ High School. Sasa hivi inatangaza nafasi za kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Nikukumbushe, mitihani ya kujiunga itafanyika shuleni pale pale Makongo JWTZ High School siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 2019, lakini pia itafanyika tena tarehe 23 ya mwezi wa 11 2019 hii hii saa 2 asubuhi. So kuanzia hiyo mida kutakuwa na mitihani ya kujipima pale kwa ajili ya kutafuta nafasi kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Ada ni nafuu sana, nafasi za bweni zipo kwa wasichana na wavulana, lakini pia shule ipo Lugalo jeshini jijini Dar es Salaam. Do man, lakini pia fomu za kujiunga zinapatikana pale pale Makongo JWTZ High School. Unaweza ukapiga simu nambari 0715 315514 au ukapiga simu nambari 0754 390033 na ukapiga simu nambari 0784 315514. Nafasi ni chache, nyote mnakaribishwa. Makongo JWTZ, suluhisho la elimu kwa wazazi. So kwenye eNewz Cheche, T-Bway 360 alisema kwamba wanaoficha wapenzi wao wanamatatizo. Umeona eh? Yaani kuna ka problem fulani hivi katikati. So kama shabiki wa T-Bway una kauli gani ya kumwambia? Watu wako mtaani wamezungumza kuhusiana na hii issue kupitia eNewz Cheche.
Esther, una lipi la kumwambia T-Bway?
Kwanza kabisa ajue kwamba yani mtu ambaye anakuwa anaweka mapenzi yake yawe asili, si kweli kama ana matatizo. Kuna mwingine anakuwa na sababu, huenda anakuchunguza ndo aje akuoe, huenda anataka kujua tabia yako. Faster tu anze kutangaza, ah, yule mpenzi wangu yule hivi. Anaweza akatangaza, kumbe pale pale mlipo ana mtu mwingine. Yule mtu mwingine naye akaja akasikia, ikawa ugomvi mkubwa. Si unajua tena sisi vijana ehe. Hivyo yani, kwa hiyo
Unamwambiaje T-Bway?
kuweka mapenzi ya asili ni vizuri kwa sababu hata unapoingia katika ndoa yako unakuwa unajua vitu vingi vya mpenzi wako. Yaani mpaka unapoamua kumtangaza umeshajua yuko vipi.
Kwa T-Bway kusema kwamba wanawake wana kuficha mahusiano na mwanamke wako, si ndio?
Anasema wanaoweka mahusiano yao, wanaoficha mahusiano yao au mapenzi yao wanamatatizo. Unalizungumziaje?
Ni kweli, kwa sababu kama kweli mnapendana hamwezi mkaficha mahusiano yenu. Yoyote atakayetaka mahusiano yenu yawe ya siri, kuna kitu ambacho naogopa kikijulikana kwamba kweli mpo wote kitatokea.
Jua kila mtu anayo interest yake, umeona? Huwezi kuja kumwambia mtu labda kama aeke open mapenzi yake kama vile hahitaji kuyaweka, na kama mtu mwingine anahitaji kuja kuweka, okay, it's fine, mtu anaweza kaja akaweka, lakini kama hana haja ya kuyaweka, it's fine.
So issue ya T-Bway kusema wanaoficha wanamatatizo, wewe unaizungumziaje?
Actually sio issue nzuri kwa sababu kila mtu anayo tabia yake na kila mtu anao namna yake ambaye anapenda kuishi. Kuna mtu ambaye anapenda kuishi kwa kuyaweka wazi mapenzi yake yawe yanaonekana, alafu kuna mwingine hapendi, so issue nzuri.
Na ninaamini asilimia kubwa wanaopenda mahusiano ya siri huwa wana wapenzi au wana mchepuko mingi sana, au kuna habari ambazo anaona yule mpenzi wake akizijua haitompendeza. Kwa hiyo zikiwa siri hatuweza kupewa hizo habari, bwana fulani ndio mpenzi wako wewe, mbona tunamuonaga anaingia kwa jirani? Lakini ikiwa mimi naye hatujuani kama tuna date, haitotokea kitu chochote na maisha yataendelea. Kwa hiyo ndio maana wengi wanataka iwe siri ili mradi tu wasijulikane mambo mengine ya nyuma ya panzia.
So unamuunga T-Bway mkono?
Namuunga mkono kwa sababu ukimficha tu ina maana kuna kingine unakificha, sio yeye tu. Yaani yeye kama panzia ukilifunua ina maana unaingia ndani. Kwa hiyo sasa ikishajulikana tu yapo mengi tu atakayokuja, na kila mtu sio mapenzi ya siri hayana faida yoyote. Ila ukishakuwa yanajulikana, hata kama kuna kitu kinyume na kifanya mpenzi wako utajulishwa tu, bwana tunamuonaga na mahusiano na mtu mwingine.